Wakati wa kuambia ni sasa. Hakuna wakati mwingine wa kuambia, ni sasa. Kuwepo katika wakati huu umekaa hapo ni kumshukuru Mungu. Hilo ni jambo la msingi la kumshukuru Mungu. Kuna watu ambao sasa hivi wanapungia mashine. Wakati fulani Mungu amekuacha kwa sababu anatamani kuna kitu anataka kukitumia katika maisha yako. Kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho na Manase kinasema kwamba watu wa Mungu wanapaswa kuwa mifereji ambayo neema ya Mungu inawafikia mataifa. Huenda kuna mtu mmoja hapa Mungu anataka kumtengeneza awe mfereji, alafu neema ya Bwana ipitie kwake imwokoe mtu fulani. Kati ya watu wa Mungu ambao nawashuhudia, ukiwataja ni pasta pia. Kwa ni baraka ambayo nimeipata. Katoa tu ushuhuda kidogo hapa, amekuja kituoni, lakini kuna mambo ambayo kupitia mchungaji huyu nimeyashuhudia. Si mtu wa kawaida. Kuna watu wanaweza kufikiri ni mtu wa kawaida. Mimi nimeshuhudia si mtu wa kawaida, si mtu wa kawaida. Nikutolea ushuhuda wake siwezi maliza. Siwezi kumaliza kwa sababu nimemshuhudia pia katika kituo changu. Kuna mambo yametokea ya tofauti kabisa. Wagonjwa pale wengine wanakuja, kuna magonjwa mengine yanakuja si magonjwa ya kawaida, mengine yanakuja magonjwa ni kwa sababu ya tuko duniani na ibilisi yuko duniani, na watu wanatoa ushuhuda kubwa sana. Natamani tuende pamoja. Somo la mchana leo linasema, kama unaweza kuandika popote pale, wala wanafuatilia katika mitandao ya kijamii. Somo leo, upepo wa mbisho. Kama msomaji hapa, natamani sana mtu mmoja nisomee hapa. Somo, upepo wa mbisho. Upepo wa mbisho. Kuna upepo mwingi ambao unavuma. Hata hivi karibuni tumeshuhudia nchi mbalimbali hapa Malawi, Zambia, kumetokea vitu mbalimbali. Lakini pia tumeshuhudia watu wanafahamu maana ya upepo. Kuna upepo aina nyingi unaofahamu upepo. Kuna upepo katika sehemu mbalimbali unashuhudia katika nyumba yako. Unaenda kwa siku moja ukashuhudia upepo fulani. Wengine wanaonaga upepo fulani kama unatengeneza kama kimbunga. Hata ukashangaa hapa upepo ukitokea hapo unatengeneza kama kimbunga. Hapo zamani nilikuwa naona kwamba mtu akiona kama kimbunga, tulikuwa tunasoma primary, kama kimbunga mtu anasota anafanya hivi. Sijui ilikuwa ni nini hicho. Eti anasota hivi. Anasota. Sasa nilikuwa nashangaa hivi unasota hivi kinini? Upepo, kuna upepo watu wanautafasiri kwa namna mbalimbali. Lakini leo nataka nikuletee mada inayosema upepo wa mbisho. Huu ni upepo wa namna gani? Upepo wa mbisho. Kitabu Mathayo, twende hapa. Mathayo 14:24. Kuanzia 23, twende hapo 23. Kama kuna msomaji hapa. Mathayo
Kitabu cha Mathayo
14
fungu la ngapi?
kuanzia 23, twende hapa.
Kitabu cha Mathayo 23 maandiko anasema, naye alipokwisha
Anasemaje? Ne alipokwisha kuwaaga,
kuaga mkutano,
ne alipokwisha kuwaaga mkutano,
alipanda mlimani faragani
alipanda mlimani faragani. Kwa sababu gani?
kwenda kuomba.
Kwenda kwa nikwambie, kumbe kuna wakati ambapo unapaswa kuwa faragani. Yesu alikuwa na wanafunzi wake. Ukisoma hapo vizuri, anasema aliwaadhimisha, yeye akapanda kwenda Maombi faragani. Kuna wakati ambapo unapaswa kuwa faragani, mlimani. Kwa wale wazoefu wa kuomba milimani wanaweza wakalifahamu hili. Mlimani ni sehemu ambayo ukikesha ukiomba, ni sehemu ambapo kuna baridi kali, ni sehemu ambapo ukifika mida ya saa 9 saa 8 kunakuwa kuna umande umande fulani kwenye yale mawe, kwa sababu mlima unakuwa umechemka toka asubuhi, alafu usiku unapoa, unatengeneza unyevu unyevu. Si mahali pa kukimbilia hivi. Yesu kwa sababu alikuwa anamtafuta Bwana akaenda faragani. Tuendelee hapo, anasemaje?
Maandiko yanaendelea kusema, na kulikuwapo jioni,
Ilipofika jioni
alikuwako huko peke yake.
alikuwa huko peke yake.
Fungu la 24. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa ni wa mbisho.
Yes. Basi tuombe. Baba, wakati umefika kutufundisha, nami nanyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi. Tufundishe kwa kuwa tuko tayari kusikia. Roho wako Mtakatifu anayejua kufundisha atufundishe na kutufunulia siri hizi katika kipindi hiki tunachofikia mwisho wa kufungwa historia ya dunia. Kwa ndilo ombi kupitia jina lake Yesu, amen.
Amen.
Upepo ulikuwa ni wa mbisho. Endelea hapo, he?
25 maandiko yanasema, hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari.
Ehe. Akawaendea Yes.
Wanafunzi walipomuona akienda juu baharini, wakafadhaika wakisema, ni kivuli.
Yes. Wakafadhaika wakasema
Wakapiga yowe kwa hofu.
Yes.
Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope.
Msiogope. Ngoja nikwambie, Yesu amekuwa faragani kwa maombi, lakini wanafunzi wake wanaenda ng'ambo, na alafu kulikuwa kuna upepo wa mbisho. Upepo wa mbisho. Upepo wa mbisho. Kuna upepo gani ambao unavuma katika maisha yako? Kuna upepo gani unaovuma katika afya yako? Kuna upepo gani ambao unakusumbua, unanisumbua mimi pia? Kuna upepo gani? Ni upepo gani wa mbisho unaovuma? Na mtu endelee hapo kusema, he? Wakaona ni kivuli, wakafikiri kwamba ni kivuli. Wakati mwingine kuna mambo ambayo yanatendeka katika maisha, unafikiri kwamba ni muujiza, ni kivuli, lakini kumbe ni Mungu ametenda. Ngoja kwamba anasemaje pale? Endelea pale. Endelea.
27 maandiko yanasema, mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope.
Anasemaje?
Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji.
Msiogope. Niamuru nije kwako juu ya maji. Endelea, tumalize hapa.
Akasema, njoo.
Njoo. Endelea.
Akasema, njoo.
Yes.
Samahani kidogo. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akaunyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni upepo ukakoma.
Haleluya. Mungu akubariki. Tujifunza nini? Upepo wa mbisho. Kipindi fulani Yesu alikuwa akiwaacha wanafunzi wake ili adhihirishe uwezo ulioko ndani yake. Yesu akawafuata wanafunzi wake juu ya maji, akitembea juu ya maji, juu ya maji. Unawaza nini? Ni upepo gani? Ni upepo gani katika maisha yako unaovuma? Unaweza ukafikiria ukawaza, ni upepo gani wa mbisho ambao unakusumbua? Nikwambie, Petro, kwa sababu ya upepo ulikuwa ni wa mbisho, Lakini katika Biblia kuna upepo aina nyingi. Kuna upepo wa kisulisuli, ule upepo ambao Eliya alienda mbinguni. Eliya alienda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Kusoma katika Wafalme sura ile ya Wafalme wa kwanza kwanza 17, ukija huku utajifunza kwamba Eliya Mtishbi alienda mbinguni kwa gari la moto, lakini kwa upepo wa kisulisuli. Upepo huwa unapeleka, unaenda hivi, si kama upepo wa mbisho, si kama upepo wa mbisho. Wakati Eliya alienda mbinguni pasipo kuonja mauti, akiwakilisha watu ambao wataishi katika kipindi cha siku za mwisho, na Yesu anapokuja mbinguni kwa mara ya pili, hawataonja mauti, watamuona Kristo akija mbinguni kwa mara ya pili. Wale tu ambao wamejikabidhi mikononi kwa Bwana, ambao wanasikiliza mausia kutoka kwa Bwana, wale ambao hawajaonja mauti wanawakilishwa na Eliya Mtishbi. Lakini ndio maana Yesu alitokewa na watu wawili pale mlimani, alitokewa na Musa na Eliya. Musa anawakilisha watu ambao walikufa kutoka zamani, lakini wale ambao wameonja mauti, Yesu anapokuja mbinguni mara pili anafufua kwenda mbinguni, kwa sababu kitabu cha Ufunuo kinasema, tazama yuaja na mawingu, kila jicho litamuona. Kuna watu ambao hawataonja mauti hapa mpaka watamshuhudia Yesu anakuja mbinguni mara ya pili. Nataka niseme hivi, kuna upepo gani wa mbisho ambao unatusumbua? Kuna upepo gani wa mbisho? Upepo wa mbisho unaweza kuwa ni magonjwa. Upepo wa mbisho unaweza ukawa ni ukatishwa tamaa. Upepo wa mbisho unaweza kuwa ni kiburi. Upepo wa mbisho unaweza kuwa ni mambo ambayo unayaona ya kwamba upepo wa mbisho unaweza kuwa ni kuto kushiriki ibada katika familia yako. Huu ni upepo wa mbisho. Unavuma kwa namna gani? Kwa namna gani? Upepo wa mbisho. Petro akasema hivi, kama kweli ni wewe Kristo, niruhusu nipate kukuijia. Lakini kumbuka kuna upepo wa mbisho. Yesu akamwambia njoo. Petro akashuka chomboni akiwa akimfuata Yesu, na akili akitembea. Yaani kati ya binadamu ambao walijaribu kutembea pamoja na Yesu kidogo ni Petro, lakini kidogo akaogopa pepo wa mbisho. Nikwambie, akaogopa upepo wa mbisho. Baada ya kuogopa upepo wa mbisho, akaanza kuzama kwa sababu hofu ikaingia ndani yake. Upepo gani wa mbisho ambao unakuogopesha? Upepo gani wa mbisho ambao unapita kwako? Akaanza kuzama kwa sababu ya kuogopa kile ambacho kimetokea. Akaanza kuzama. Upepo wa mbisho. Upepo wa mbisho. Akaanza kuzama. Baada ya hapo akaita Bwana, Bwana. Yesu akamshika mkono na akamtoa katika kuzama kwake. Ngoja nikwambie, katika maisha unayoishi katika kipindi cha siku za mwisho, bali nikwambie, nikupe kitu hiki. Katika kipindi cha siku za mwisho kuna watu ambao wataishi katika kipindi cha siku za mwisho hawataweza kutikiswa na aina yoyote ya upepo wa mwisho. Na wito wa Mungu anatamani hivi, hata unapopitia katika magumu, katika changamoto mbalimbali. Kuna watu wako hapa lakini wana magonjwa sugu, lakini hawajakata tamaa kuja katika mikono ya salama ya Kristo. Umepata ndiyo mbisho katika maisha yako, upepo wa mbisho. Upepo huu ndio upepo ambao ulimfanya Petro azame. Petro, maana ya Petro alikuwa Simioni. Maana ya Petro ni jiwe dogo. Yaani Yesu alimwambia hivi, wewe ndiye Simoni Petro, wewe ndiye Simoni Petro, juu ya mwamba huu nitajenga kanisa na milango ya kuzimu haitaishinda. Japokuwa kuna wenzetu ambao walipochukua fungu Wakaamua kujenga kanisa juu ya kaburi la Petro, inaitwa St. Peter's Square. Maana hiyo fungu ilikuwa ni hivi, yaani hivi, wewe Simoni, wewe Simoni, wewe jiwe dogo linaitwa Petros, Petros, yaani wewe jiwe dogo juu ya Petra, yani Petra, yani Yesu ndiye Petra, juu ya jiwe kubwa litajenga kanisa na milango ya kuzimu haitalishinda. Milango ya kuzimu ni nini? Tutakuangalia Biblia inasema milango ya kuzimu ni kaburi. Ndio maana Petro yuko kaburini akufungwa na mbinguni. Kwa nini? Milango ya kuzimu hayakuishinda. Lakini Yesu alikufa na akafungwa na mbinguni. Milango ya kuzimu alishinda. Kwa hiyo tofauti kati ya Petro na Petros. Huyu Petro sasa, huyu Petros kwa kuogopa upepo uliovuma kwake, uliovuma, akaanza kuzama. Tumeanza kuzama kwa mambo gani? Baada ya kupata dhoruba katika maisha yako, huenda katika changamoto ambazo umezipitia umeanza kuzama. Wito wa Yesu katika mchana wa leo anasema hivi, mkono wangu uko kwako. Anatamani kushika kwa mkono wake akurudishe katika mstari ambao ni wa kwake.
Amen.
Mkono wa Yesu upo katika juu yako. Katika mchana wa leo Mungu anatoa wito. Anatoa wito, anasema watoto wake anatamani kuwashika mkono. Anafahamu upepo gani ambao umesha kupiga wewe. Yaani anafahamu kwamba hivi hata hapo kanisani ulipo kuna kaupepo kamekupuliza. Wakwambie kanisa la Mungu si kanisa lililoshinda, bado liko vitani. Kwa watu wa Mungu si watu waliokamilika. Wakati mwingine unaweza kupigwa kwa upepo fulani katika kanisa la Mungu. Nikwambie hivi, kanisa la Mungu limecontain, yani limejumuisha watu walio wadhaifu wengi. Kuna wengine ambao sina ufahamu, kuna wengine walikuwa ni wachawi, wakaacha uchawi, wakafahamu Mungu wa kweli, wakamfuata Kristo kweli. Kuna wengine walikuwa ni majizi, akatoka na ujizi akaja katika shule ya Kristo kuja katika kanisa hili kwa sababu ameona nuru ya kweli. Sasa hawa watu wote wanasafiri mahali pamoja wakitafuta msalaba wa Yesu na kujiandaa kwa ajili ya wakati na tukio lililo kubwa mbeleni hivi karibuni. Tawaambia, wakati wa kumtafuta Mungu, watu wa Mungu ni sasa hivi. Yaani hakuna wakati mwingine wa kumtafuta Mungu, ni sasa hivi. Ngoja nikwambie, upepo wa mbisho unaweza ukapita katika maisha yako. Kanisa la Mungu si kanisa linaloshinda. Ngoja nikwambie, katika safina, natoa mfano huu. Katika safina kulikuwa kuna wanyama mbalimbali. Kulikuwa safina, kulikuwa kuna dubu, dubu, yes, dubu, simba. Kulikuwa kuna chui, kulikuwa kuna sokwe mtu, sokwe mtu. Kulikuwa kuna nyau, paka, wanaita paka. Kulikuwa kuna wanyama mbalimbali, wanyama mbalimbali. Hata nadhani hata wanyama mbalimbali unaofahamu, ng'ombe, mbuzi. Je, ulishawahi kujiuliza ya kwamba katika hilo kanisa lililokuwa lilisafiri katika maji mpaka safina ilipogota mlima Ararat tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka wa 600, je, hao wanyama walikuwa wakijisaidia wapi? Ulishawahi kujiuliza walikuwa wakijisaidia wapi? Wale wanyama walikuwa wakijisaidia ndani ya safina. Kwa sababu gani? Kwa wakitoka nje ya safina kulikuwa kuna gharika. Kwa hiyo wakina Nuhu na familia yake walivumilia minuko ya vinyesi vya wanyama mbalimbali katika safina mpaka walipogota mlima Ararati. Je, wewe umevumilia minuko? Swali kuuliza, umevumilia minuko? Sikiliza, ukitoka katika kanisa hili ambalo ni safina katika kipindi cha siku za mwisho, kuna gharika. Wale siwaambii, niwaambie kitu kimoja. Kanisa la Mungu liko vitani. Watu wa Mungu si wote wakamilika. Tunajaribu Mungu kuturejesha, kutukamilisha. Kuna wakati mwingine Na mtu wa karibu kabisa. Tena watu wengine wanasema hivi, nimeacha watu kule wa Mungu, watu mbalimbali, halafu nimekuja katika kanisa hili la Mungu, nimekutana na upepo wa mbisho kama huu, upepo kama mbisho kama huu. Yaani fulani mimi ndio wa kunisengenya, mimi fulani ndio wa kuletea kiburi hivi mimi. Basi nawaachia hata kanisa lenu, wewe toka. Ngoja nikwambie, umevumilia minuko, umevumilia. Watu wa Mungu, Mungu anatufahamu, anatufahamu. Tumevumilia minuko. Mungu anakuja kutulipa ujira wetu na kwa chochote ulichokifanya. Ngoja nikwambie, wewe uliokaa hapo, wewe ni special. Yaani kwambia hivi, wewe ulioko hapo, uwe ni mdogo, mkubwa au wa kiwango fulani, wewe ni special. Hebu fikiria. Yaani wewe sikiliza, wewe ni mtoto wa mfalme. Yaani mtu akafunga safari kutoka mbinguni alafu akaja duniani kwa sababu ya mtu mmoja. Alafu vile wewe ni mtu wa kawaida. Kwa sababu Yesu pale msalabani alifia watu wote. Ngoja nikwambie, msalaba wa Yesu una pembe kuu nne, pembe kuu nne. Yaani Yesu alikufa katika kaskazini, mashariki, magharibi na kusini. Pembe nne. Na ukiangalia msalaba wa Yesu, unajua kichwa ni tofauti na miguu. Kwa pale Yesu alizigawa amri 10 za Mungu. Aligawa amri 4 za mahusiano wetu na Mungu wa mbinguni. Alafu mikono hii ukatia kuja chini kwenda hivi. Aligawa mahusiano sisi za duniani amri 6. Umenielewa? Ngoja nirudie. Msalaba wa Yesu ulikuwa pembe kuu nne, lakini Yesu aligawa amri 10 katika pale msalabani Kalvari. Kwa sababu gani? Kifo cha Yesu pale msalabani ilikuwa inamaanisha kwamba amri za Mungu hazibadiliki. Kwa hiyo kuanzia hapa kwenda juu zilikuwa ni amri, uhusiano wetu sisi na Mungu wa mbinguni. Kibao cha kwanza kilikuwa kina amri 4, lakini kutoka hapa kuja chini kilikuwa kina amri 6. Uhusiano wetu duniani. Nimewacha. Ngoja nikwambie. Kwani Yesu alifia nini? Alifia mwili mzima. Mwili mzima Yesu alifia. Yaani wewe mwili wako huo unapitia mbisho, Mungu alifia msalabani. Ndio maana watu naambia, kama hujabatizwa, unapaswa ubatizwe. Japokuwa unapitia katika mbisho mbalimbali, uwe mikononi kwa Yesu, kwa sababu Yesu alishakufa msalabani. Alishakufa msalabani. Kwa sababu gani? Yesu alifia nini? Ngoja nikwambie. Hivi kwamba Yesu alifia kila kitu. Alifia mwili mzima. Kwanza miguu yake ilimpeleka Kalvari. Alafu mikono yake hii ilipigwa misumari. Misumari. Kwa mfano, nitoe mfano vizuri tu kwa wale ambao wanabatizwa. Mimi nataka kuiba embe, nataka kuiba embe. Lile pale ni embe, ninakuja. Nataka kuiba embe. Kichwani nina embe kichwani. Embe lililoiva ni lile pale. Tayari akili yangu imetenda dhambi. Ninaposogelea embe na kulichuma na kulila, yaani hilo ni ishara ya dhambi. Unapokula, kwani hicho chakula kinaenda wapi? Sile tumboni. Sasa kwa niwaambie siri moja yuko hapa. Yesu, mikono ile ambayo wewe uliitumia tunda imekwisha kupigiwa misumari. Na alafu ile akili ambayo ilikutuma wewe ikaibe embe ilishawekewa taji ya miiba. Alafu lile tumbo ambalo lilipokea chakula, Yesu alichomwa tumboni. Na miguu ile ambayo kutuma kwenda kuiba, Yesu aligongomelea misumari chini. Kwa hiyo mwili mzima, maana sema wale waliobatizwa pia wanaobatizwa, lazima ubatizwe mwili mzima. Huwezi batizwa sehemu moja tu kaacha kichwa, kwa sababu Mungu alifia mwili mzima. Petro anafika mahali fulani, Petro anasema naomba nije Bwana. Lakini Petro kwa kuwa aliogopa upepo akaanza kuzama. Wakati mwingine umepitia katika changamoto hii ukaanza kuogopa. Ngoja nikwambie, katika siku za mwisho, natoa wito, katika siku za mwisho unapoenda katika ujumbe wa mwisho wa historia ya dunia, ujumbe wa malaika watatu, na alafu unaojumlishwa, unaoongezewa nguvu na ujumbe wa malaika wanne katika kitabu cha Ufunuo 18. Ngoja nikwambie siri moja hapo. Mungu anatafuta vihelehele kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ngoja nikwambie, usiogope kufanya kazi ya Mungu kwa kujitoa mwenyewe. Wewe wakati mwingine unapaswa kwenda faragani. Kuna wakati ambapo tunapaswa kuwa faragani.
Amen.
Sio wakati wote unapaswa kuwa na kundi la watu. Faragani. Mungu atafuta vihelehele kwa kazi ya Mungu. Anaposema kibweta hiki cha Igoma hakina vigae, mimi nasema hivi, ninataka nilete vigae hapa. Mungu atafuta watu wa hiyo vihelehele kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya siku za mwisho. Watu ambao wanajitoa ndani kwa moyo. Sikia kitabu Kutoka 36:3, twende pale. 33, 36:3, twende hapo. Kutoka. Wenye moyo wa kupenda, upepo gani unatupuliza katika maisha yetu? Je, ni upepo gani umeshavuma? Au unaweza kujichunguza hapo ulipo. Je, kuna mtu alikuudhi hata ukaogopa mnuko katika safina, ukataka kutoka nje ya safina? Je, kuna mnuko gani ushaupitia katika kanisa la Mungu au katika maisha yako ya kawaida? Soma hapo, twende.
Kitabu cha Kutoka 36 fungu la 3, maandiko yanasema, nao wakapokea mkononi mwa Musa matoleo yote ambayo hao wana wa Israeli walikuwa wameyaleta kwa ajili ya huo utumishi wa mahali patakatifu ili wapafanye.
Anasemaje? Ehe. Kwa nini? Walafu ehe.
Kisha wakamletea matoleo kila siku asubuhi
Kila siku asubuhi wenye nini?
kwa moyo wa kupenda.
Basi kwa moyo wa kupenda. Katika kipindi cha siku za mwisho, Mungu anatafuta watu ambao wana moyo wa kupenda.
Amen.
Nikwambie, kuna natamani mtu mmoja nielewe hapa. Natamani mtu mmoja nielewe, lakini natamani, nafikiri naamini kwa sababu leo inaniambia kwamba kuna watu fulani wanaelewa ninachomaanisha. Ngoja nikwambie, ukitaka kufanya chochote kwa ajili ya Bwana, kipindi hiki ndicho kipindi ya mnuko. Ya mnuko ni safina humo ndani. Wameamua hata kukataa huduma takatifu za Bwana. Sasa nasema hapana. Kuna mtu mmoja alikuwa ni mwinjilisti, alikuwa ni mhubiri huko mkoani Kigoma. Kwa mhubiri. Yeye alikuwa anahubiri. Nimeanza kuhubiri nilikuwa na miaka kama 10. Nianza kuhubiri na miaka 10. Sasa yeye alikuwa anahubiri mwaka 2015 nilikuwa mkoa wa Kigoma kuhubiri. Sasa alikuwa anahubiri. Sasa alikuwa ni machachari kwa sababu kumtaja, yani siwezi mtaja. Alikuwa machachari anahubiri, anafanya nini? Tunahubiri. Yes. Lakini siku moja amepandisha nguvu. Yaani anasema, yani moyoni mwake amejaziwa Roho Mtakatifu. Anahubiri sehemu fulani mkutano. Akaona mvua inakuja, mvua inakuja. Una watu huko wengi wamekutanika. Yeye alichofika akasema, sasa Mungu wangu leo nimdhihirishe Mungu wangu leo. Nataka nimdhihirishe Mungu wangu leo hapa. Watanitambua Mungu wangu ni wa ajabu. Mvua hiyo inakuja, mara manyunyu yakaanza kumwaga kidogo kidogo vichwani. Akaona watu wanaanza kutaka kukimbia. Akasema, kwa ujasiri mkubwa akasema, Mungu wa Isaka na Ibrahimu, stopisha mvua hii isinyeshe. Unajua kilichotokea? Unafahamu kilichotokea? Niendelee niwaambie kilichotokea. Wangapi wanasema niendelee kilichotokea? Mungu awabariki sana. Ngoja nikwambie, Mungu wa Isaka na Ibrahimu, stopisha mvua isinyeshe. Mvua ikaanza tena ikaongeza kuongeza kasi kidogo kidogo, maana baadaye Mungu wa Isaka na Ibrahimu, stopisha mvua. Watu wakatawanyika leo huko na huko. Yuko mimbarini akasema, Mungu, kuanzia leo sitaki kazi yako na tusijuane.
Akaasi kabisa kanisa, akaanza kunywa pombe. Lakini siku moja, niendelee, wangapi wanasema niendelee? Haya, siku moja amekaa kuna kilabu chake cha pombe pale, anakunywa ile mataputapu ya ambayo yanaathiri watu moyo, wanapata shida ya maini, shida ya mapafu na vitu mbalimbali, ambapo watu wanapata shida. Kwa sababu nazungumza vitu vya pombe, mimi kila point natamani nizungumzie, natamani na vitu vingi, natamani pombe. Watu wanatetea pombe, wanaotufuatia katika mitandao ya kijamii walikwambia kuna watu wanaotetea pombe. Huo unatetea pombe, huo ni upepo wa mbisho. Huo ni upepo wa mbisho katika maisha yake. Ni upepo wa mbisho. Mungu anamwambia eti usitumie maji tu, ila tumia mvinyo kidogo. Natamani nieleze mvinyo kidogo kwa sababu ya maradhi ya kupatia mara kwa mara. Eti usitumie maji tu, lakini utumie mvinyo kidogo. Hawafahamu kati ya mvinyo, mvinyo ni mzao wa mzabibu, lakini kuna mvinyo aina mbili mzao wa mzabibu. Kuna fresh na ile ambayo imeoza, fermented. Yaani kuna mzao wa mzabibu ambao umeusaga sasa hivi hapa kanisani, ambao Yesu aliutengeneza, ambao ni fresh, ambao haujalala, kwa sababu ukilala unakuwa umeoza. Kwa sababu kuna bakteria ambao wanaozesha vitu vinatata usiku. Kwa sababu anga inapobadilika, mimea inapotoka carbon dioxide, kuna mabadiliko na wadudu wanaanza kumeamea. Maana kuna mabakuli saa nyingine pale ndani tena kausuka ameingia, unaweza kuona mende huyo anaweza kutokeza godoro, unaona kuna unaona hivyo. Sasa sikiliza, kuna vyakula vinaoza. Sasa Mungu anasema hivi, tumia maji tu, usitumie maji tu, lakini mvinyo, utumie mvinyo kidogo, kwa sababu ya maradhi yanayokupata mara kwa mara. Maisha nini? Anamaanisha hivi, tumia fresh, sio ile ambayo imeozeshwa, yani imetengenezwa pombe kama ya vilabuni au ile ambayo imetengenezwa viwandani. Tumia ile mzao mzabibu, usage, utengenezee juisi unywe, kwa sababu ya magonjwa ya tumbo. Kwa sababu katika mzao mzabibu kuna element inaitwa the flavonoid element, inaitwa flavonoid kwa kitaalamu. Hiyo flavonoid ni dawa ya kansa, kansa ya utumbo, kansa ya maradhi mbalimbali tumboni. Kwa Mungu anaposema hivi, usinywe maji tu, lakini utumie na mvinyo kidogo. Maana akasema hivi, usitumie maji peke yake, tumia na dawa ya mzabibu.
Amen.
Flavonoid ina vitu vingi. Flavonoid kuna antioxidant. Antioxidant hii ni element inapambana na kansa pia. Sitaki kueleza kule. Huyu sasa mlevi na ndio rudi pale. Huyu mlevi anapiga mtungi, anakunywa. Akaja mtu mmoja, akamtambua, akasema hivi ni wewe na wewe leo umekuja kutujoin sisi. Hivi wewe ndio ile siku ile ulikuwa unahubiri pale kwenye madhabahu pale center. Akasema ndio mimi. Ndio wewe? Unajua ile siku kilichotokea? Niambie, amelewa. Yaani mimi nikwambie, hiyo siku na bahati ulikuwa unakufa. Ulikuwa unakufa kabisa, unakufa. Yeah? Nilikuwa nafanyaje? Nakufa. Hiyo siku wachawi wa kijiji kizima walikuwa wamealikwa kwa sababu ya kumuua yule mwinjilisti. Na nasimulia hivi, wakati ambapo tumejipanga kwenda kushambulia, tukashangaa mvua inanyesha, lakini kwenye hiyo mvua kumechanganyikana na moto. Tikati tukisogelea huo mkutano wako tunaungua moto. Unajua alichokisema? Tangia leo narudi kazini. Tufanyeni kazi ya Bwana. Ngoja nikwambie, kuna wakati mwingine utachaguliwa katika kazi ya Bwana iliyo ndogo. Mshukuru Mungu, tumia katika kazi hiyo, kwa sababu Mungu anatamani kwa hiyo hiyo utumtendee kwa uaminifu, alafu ufanye uwe kwa kile cha uwezo wako. Yaani hivi, unajua unajiweza kabisa. Kwa mfano, kuna watu ambao wako busy, wanafahamu kabisa na ushauri, tusikatae kazi ya Bwana. Tusikatae kazi ya Bwana popote pale. Tusikatae kazi ya Bwana. Tufanye kazi, lakini ufanye na huu ni wito sio kwangu, ni wa Bwana. Nakwambia hivi, ufanye kulingana na uwezo wako.
Nimepangiwa kuwa mkuu wa afya. Mkuu wa afya. Tena ni ngazi Goma, nilikuwa nje nasoma. Nilifanya kwa uwezo wangu kidogo, nikitoka nje nikirudi kanisani nafanya kwa huduma kangu. Yaani sikusema niko mbali. Kwa sababu naogopa, niko za mwingine naogopa. Yaani mimi naogopa mno. Kwa sababu hiyo ni kazi ya kwangu. Nikataa, ni kazi ya Bwana. Nani afanye? Ni wewe na mimi pia. Wito wa Mungu kama hivi, tuweni vielehele kwa ajili ya kazi ya Bwana. Muda umekaribia, Yesu anakaribia kuja kwa mara ya pili. Katika wakati huu, kabla tuenda kwenye maombi, wito wangu ni huu: tuweze kufanya chochote katika maisha yetu, tumkabidhi Bwana. Haijalishi upepo gani wa mbisho utakupita. Ukipitwa na upepo wote wa mbisho, mwite Kristo, yuko tayari kushika mkono wake. Haijalishi wewe ni wa kiwango kiasi gani, Mungu tunamshuhudia. Kuna watu wametoka katika viwango vya chini, na naamini kabisa hapo kwamba kuna watu katika mkutano hili wakitoka katika mkutano huu hawatakuwa watu wa kawaida. Kuna watu ambao Mungu atawainua kama alivyowainua wengine, na Mungu atawainua. Na kuna watu ambao Mungu aliwaponya, sasa ataenda kuwaponya katika maradhi, katika dhoruba mbalimbali kupitia. Mungu ataweka mkono wake. Na katika jioni leo nakutangazia kwamba katika mchana kwamba Mungu anakupenda, Mungu anakujua, Mungu anakujali, Mungu anakuona, Mungu anakutazama, anafahamu kile ambacho ameweka katika maisha yako. Kazi yake ameweka juu yako. Kuna watu huko wanatamani kupitia wewe uwe mfereji. Fanyeni kazi. Wakati mwingine fanya pasipo mtu yoyote. Nikwambie, Mungu anataka vielele kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wanakofanya kwa mimi nisema kwa kiwango chochote Mungu anaweza nibariki jamani. Mungu nitakufanyia kwa kiwango chochote, kwa sababu ulimwengu unakaribia kuisha. Kitabu cha Mwanzo 49, twende hapo. Mwanzo 49, twende hapo. 49 nasemaje? Tukienda hapo. Ukiwa tafakari ni upepo gani wa mbisho unakupita katika maisha yako. Napomaliza mafungu, natamani tafakari katika mchana wa leo kwamba ni upepo gani wa mbisho umesha kupuliza, umekutikisa kabisa, umekuamisha katika misingi na unataka kuzama. Wakati mwingine ambao umekosana na mtu fulani, lakini unataka suluhu. Wakati mwingine umeona viongozi, wakati mwingine umeshusha, unasema mimi, ngoja nikwambie, kipindi cha zamani, unajua adhabu za Mungu zilikuwa zinakuja direct, lakini Mungu sasa hivi ni Mungu wa huruma, Mungu wa huruma. Je, upepo gani wa mbisho kupuliza? Soma hapo, twende hapo.
Mwanzo 49 fungu la ngapi?
Anasemaje? Fungu la kwanza.
Kitabu cha Mwanzo 49 fungu la kwanza, maandiko yanasema, Yakobo akawaita wanaye akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho.
Anasemaje? Akasemaje?
Kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo.
Ngoja nikwambie,
Msikilizeni Israeli baba yenu. Reubeni
Ya, sasa sikiliza. Yakobo anawaita watoto wake, anawaambia mambo atakayopata mbeleni. Ngoja nikwambie, aliwaita. Ngoja nikwambie, hayo makabila 12, ukisoma hapo kwa muda wako, kuna makabila 12. Haya ndio makabila ambayo ni ukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 7, unaona makabila 12 ya wana wa Israeli pale. Kila kabila lina tabia yake. Nikwambie, kuna mtu hapa uko naye umekaa naye hapo, lakini ataingia katika mlango wa Reuben. Kuna mwingine umekaa naye hapo, afanana na wewe, ataingia katika kabila la Naftali. Kwa mwingine umekaa naye hapo, ataingia katika kabila la Yusufu. Kwa mwingine, nikwambie, hili ndio kanisa la Mungu. Tujitahidi sana katika kanisa la Mungu, unahitajika unyenyekevu na upole. Nikwambie, kama ni viongozi tunachukua kupitia viongozi wetu, isiwe sehemu ya kuwanyanyasa wengine. Katika utumishi wetu tufanye yote kwa unyenyekevu, kwa unyenyekevu, kwa sababu hili ni kanisa la Mungu. Tuweni watu wapole. Ukitaka kumuonya mtu, muonye kwa upole. Hichi ndicho kipindi ambapo Mungu anataka kutuunganisha wote kwa pamoja. Tufanyeni kazi, tusikilize mausia ya viongozi. Huenda siku moja hapo utakuwa kiongozi wewe, na Mungu anahitaji kupitia wewe watu wengine wamfahamu Yesu. Ukisoma hapo mambo mengi. Hakuna wakati mwingine hata malaika alisema hivyo. Tunapoelekea mwisho wa dunia, tunahitaji Mungu anipatie mvua ya masika.
Masika inyeshe katikati yetu, mvua masika, kwa sababu mvua vuli imeshanyesha kipindi cha Pentekosti. Sasa tunangojea mvua ya masika. Sina muda kuelezea hili, lakini nikwambie kuna watu wa Mungu watapewa mvua masika katika kutano hili. Huenda Mungu atunyeshea mvua masika. Kitabu cha Yoeli 2:23 kusoma pale, Mungu anatunyeshea mvua ya vuli na mvua ya masika. Tunahitaji mvua ya masika na Roho Mtakatifu ambaye kupitia yeye atatuvukisha katika safari ya kwenda mbinguni. Wewe nikwambie, wakati umekaribia sana. Unapoona tetesi za vita, hiyo inaashiria wakati wa Yesu kuja mara pili imekaribia. Unaposhuhudia haya, usije ukaona unabii unaanza kutimia, unabii wa Danieli 11. Unapoona taifa la Ukraine unapigana na taifa la Russia, lakini hapa pia kuna mataifa yanajiunga pamoja kupigana vita. Wewe nikwambie, utakuwa wapi? Je, ikitokea vita ya mwisho wa historia ya dunia au vita ya tatu ya dunia, je, itakuwaje? Je, unabii wa Danieli 11 ikitimia, utakuwa wapi? Tufanyeni kazi ya Mungu. Fanya kazi ya Mungu, soma Biblia, omba sana, wakati ni sasa hivi. Yaani Mungu nikwambie, itakusaidia nini kupata miaka hapa duniani 50, 70, alafu baadaye ukapoteza uzima milele? Sasa kusaidia nini? Tufanyeni kazi. Kuna watu wamekufa wengi. Juzi wamekufa watu laki ngapi huko Uturuki kwa tetemeko la ardhi imefikia watu. Je, sisi ni bora zaidi ya wale watu? Tafakari hilo. Mungu ametupatia nafasi ya kufanya kazi, tufanye kazi. Tufanye kazi. Tufanye kazi. Wakati tumaliza hivyo, mtu wa Mungu Filipo, mje tuimbe hapa, afu natamani kukaribisha wale ambao wanatamani kubatizwa, wakabatizwa katika siku ya leo. Nadhani baada ya hapo na ubatizo. Je, wakati ukiwa kiimba hapo, natamani kutoa wito katika wakati huu ya kwamba upepo wa mbisho unaweza ukawa magonjwa. Upepo wa mbisho unaweza kuwa ni hali ya kiroho ulionayo. Kuna watu wakati mwingine unaweza kufanya jambo lolote ukafikiri uko sahihi, lakini ukichunguza, tunahitajika Roho wa Mungu atuongoze. Kipindi hiki ni kipindi cha hatari. Tufanyeni kazi ya Mungu kwa kile ambacho Mungu amekuwezesha kuwa nacho, kifanye kwa ajili ya Mungu. Mpatie Mungu, gawana na Mungu. Yaani nasema Mungu akisaidia chochote ulicho nacho mpatie. Kwa sababu gani? Ulimwengu karibuni na kuisha. Ulimwengu endelea ku. Ulimwengu na kuisha hivi karibuni. Yaani baada ya wimbo huu nitasimamisha wale ambao watatamani kumfuata Mungu kama jinsi unaona tu vielele wa Mungu, tutasimama baada ya wimbo. Wale watu wa Mungu, dunia yetu hii si ya kwetu, hiyo karibia kuisha. Sasa hivi tunatetea mambo ya ushoga, sio sasa hivi mambo mengi.
Tumekuja mbele zako Baba yetu wa mbinguni, tumeleta shida zetu, sikia maombi yetu.
Mungu anahitaji. Natamani tutaomba katika mchana leo.
Wengine ni wagonjwa, kila mmoja kwa shida yake.
Tutaomba. Kuna watu Mungu anataka kuwafungua katika wakati huu. Kuna watu ambao walipitia pepo.
Sikia Bwana, tuko mbele zako.
Yes, walipitia pepo wa mwisho. Mungu anahitaji kuwafungua.
Sikia Bwana, tuko mbele zako.
Mungu anahitaji kutupatia upatie uwezo mpya, uwezo mwingine.
Baba utupokee, Baba utupokee.
Tunakuomba, sema na Mungu ndani ya moyo wako.
Sikia maombi yetu, sikia dua zetu, sikia maombi yetu, sikia dua zetu.
Hata kusema na Mungu sasa, sema na Mungu ndani ya moyo wako. Ni pepo gani wa mbisho kupuliza wewe? Yaani anza kusema na Mungu ndani ya moyo wako. Omba, natamani uombe, uanze kuomba, uanze kuomba ndani ya moyo wako, anza kujichunguza. Je, hali yangu ya kiroho ikoje? Kuna wakati mwingine nimekosea kazi ya Mungu, kuna wakati mwingine nimepita katika changamoto mbalimbali nikamwacha Mungu. Jichunguze, anza kujipeleleza. Mimi naanza wa kwanza, najipeleleza udhaifu wangu, najipeleleza. Jipeleleze pia na wewe. Kristo yuko msalabani Kalvari, alikufa, alipigwa misumari, akalia, Eloi Eloi lama sabakthani.
Ikiwa kuna shida,
Pepo wa mbisho,
Samehe Bwana, tuko mbele zako.
upepo wa mbisho. Anza kumsamehe aliyekukosea,
Tusamehe Bwana, tuko mbele zako.
anza kumsamehe aliyekukosea, anza kujipeleka ndani ya moyo wako.
Baba utupokee, Baba utupokee.
Sema na Mungu yuko hapa, Mungu yuko mahali hapa, malaika wa Bwana wako hapa, wanaweza kusikiliza, wanatamani kumhudumia mtu mmoja.
Sikia maombi yetu, sikia dua zetu, sikia maombi yetu, sikia dua zetu.
Mungu atamani kuwahudumia. Yuko mahali hapa, malaika wa Bwana yuko mahali hapa kuwahudumia. Tuanze kujipeleka ndani ya moyo wetu. Nitakapotoa wito wa watu ambao wanatamani kwa vielehele kwa ajili ya kazi ya Mungu, umejipeleza vizuri ndani ya moyo wako.
Sikia Bwana, tuko mbele zako.
Natamani kwenda kuomba. Tuko mbele za Bwana, tunatamani Mungu atuhudumie.
Sikia Bwana,
Upepo wa mbisho uishe katika maisha yetu.
sikia Bwana, tuko mbele zako.
Mungu anatamani kutoa mifereji ambayo neema ya Mungu itafikia mataifa. Uwe baraka katika familia yako, uwe baraka katika sayari dunia.
Sikia Bwana, tuko mbele zako.
Kubali kufunga historia na Mungu. Kubali kufunga historia na Mungu.
Nijifiche wapi? Usinione Bwana wangu, macho yako ni ya ajabu.
Kuna mambo yametokea ya tofauti kabisa. Wagonjwa pale wengine wanakuja, kuna magonjwa mengine yanakuja, si magonjwa ya kawaida. Mengine yanakuja magonjwa ni kwa sababu ya tuko duniani na ibilisi yuko duniani. Na watu wanatoa ushuhuda mkubwa sana.
Ninachoamini ni kitu kimoja tu, kwamba Mungu bado anashikilia usukani. Hicho ndicho ninachoamini. Kama wewe huamini hivyo, utapata tabu sana katika dunia hii. Lipo tangazo ambalo limekuja kutoka Wizara ya Afya linalofanana na la corona, ambalo linatutaka tukae mita 2 kati ya mtu na mtu. Maana yake ni kwamba sisi tusisali sasa. Unafikiria kwamba shetani anataka tufanye nini? Maana yake ni kwamba tusisali tu. Sasa mita moja mmekaa, kwa mfano tukigawana mita moja moja hapa, mtafika mpaka wapi? Eh? Lakini hata kwenye corona ilikuwa ni hivyo hivyo, na tulisali kwa kumtegemea Mungu, na tulisali. Sasa wewe usiwe na roho ya paka, si ya popo, si ya paka. Mimi sijui hayo yote.
Nijifiche wapi? Usinione Bwana, macho yako ya ajabu yangaza kote. Mungu nisamehe, mimi niliye mdhambi, siku utakaporudi nikulaki mawinguni. Twaa moyo wangu, pokea sadaka yangu, siku utakaporudi nikulaki mawinguni. Gizani, majini, Hata siri zangu wazijua wewe. Nijifiche wapi? Usinione Bwana, macho yako ya ajabu yangaza kote. Gizani, majini, hata siri zangu wazijua wewe. Nijifiche wapi? Usinione Bwana, macho yako ya ajabu yangaza